Ni kweli kwamba mimi nilikuwa kwenye uchaguzi uliopita nilikuwa namsupport Mbowe. Na ni kwa nini Mbowe yuko kimya? Ni kwa nini haonekani mahakamani? Ni kwa nini haendi kumuona Lissu gerezani? Hilo la gerezani nakumbuka kuna kipindi alienda, lakini la mahakamani sijawahi kumuona akienda. Siwezi kumsemea Mbowe ni kwa nini haendi, kwa sababu Mbowe ni mtu binafsi. Mbowe anazijua sheria, Mbowe anajua mateso ya gerezani. Kwa hiyo kama yeye hajapata muda au hajaona umuhimu wa kwenda kumuona Lissu, hilo ni la kwake. Lakini kwamba ni kwa nini siwezi kumshauri Freeman Mbowe kutoa tamko au kusema, au ni kwa nini Mbowe aliulizwa no reforms no election ikoje, akaenda kusema kwamba tukaulize viongozi walioko madarakani, hilo ni la kwake. Lakini mimi niseme tu kwamba no reforms no election imeanzia kwa Freeman Mbowe nikiwa mwenyekiti wa Chadema hivi hivi, likawa ni agizo la makao makuu ambao ni kamati kuu, wakaelekeza mkoani na nikalipata. Mwanzilishi wa no reforms no election ni Mbowe. Kwa hiyo kiukweli anatakiwa atoke na aseme no reforms no election, kwa sababu yeye ni kati ya waasisi wa Chadema. Mimi nachotaka nikwambie, Chadema ya sasa hivi iko very organized. Iko ndani. Mkutano wetu wa Arusha uliona wa mwisho? Mkutano wetu tuliofanya hapa na Mheshimiwa Lema na Heche uliuona? Ile ndio Arusha unaoifahamu. Na wana Arusha wengi kipindi cha nyuma tumepoteza watu wengi sana kwenye chaguzi, wakikatwakatwa mapanga, wakipigwa mabomu, wakina Judith na wengine wengi hapa Arusha wamekufa. Unakumbuka hata swala la Soweto, sio? Wale watu tumesema sasa hivi tunataka twende kisheria zaidi, kikanuni zaidi, ili wanachama wetu waache kuuawa na kuteswa, kukamatwa na kupewa makesi. Ndio maana sasa hivi umeona kwamba tukiitisha mikutano yetu ni mikubwa kuliko chama chochote. Yaani CCM haiwezi ikawa na watu wengi kwenye mikutano kama sisi. Gambo alivyokuwa mbunge uliona mkutano hadhara anaweka matenti matatu na hayajai. Sasa mkutano hadhara unauitia matenti. Kama Gambo ambaye ndiye Gambo anakubalika kuliko mtu mwingine yote hapa Arusha ndani ya CCM. Hata huyu bwana uliyemwona aliyetengenezewa kamchongo amekaa hapa siku mbili tatu ameacha kwenda kugombea kule Koromije wapi huko Mwanza huko Usukumani huko Misungwi, anakuja Arusha kwa maana ndiko kuna unono, kuna utalii, kuna nini, kuna kila kitu, kuna posho. Ndiye ameletwa kwa huo mfumo. Ndio ujiulize mtu kama Gambo ambaye amekaa hapa miaka yote amekosa wafuasi itakuwa ni huyu. Kwa hiyo nataka nikwambie Chadema Arusha tuko imara kuliko miaka yote.